Mabuba kitikeni. Yona kichana ithomera tabwira athomera ku.
R S T U V W X Y L M N O P Q R.
Tunaomba usaidizi kwa serikali kwa madarasa yetu. Wanafunzi wetu wamekuwa wakitumia madarasa ambayo ni mabovu sana. Tukiomba serikali itusaidie kwa sababu madarasa yanayotumika huko ni madarasa ya matope, na hata ukizunguka shule zingine matope ni kama yalitolewa shule yako, lakini sisi bado Kerangi tumeremain tu na madarasa ya matope ambayo si mazuri kwa wanafunzi wetu. Kama mimi nilikuwa mwalimu huko wakati mwingine na hawawezi kuconcentrate kwa sababu hata wakati mwingine hayo madarasa yako na mashimo, wageni wakikuja na magari watoto wanachungulia kwa hayo mashimo. Wakati mwingine hata hayo madarasa yanabomoka, yanabebwa na upepo na inakuwa ni shida, hawawezi wakaconcentrate. Sisi tunahimiza serikali itujengee madarasa mazuri, madarasa ambayo ni conducive environment kwa wanafunzi wetu ili waweze kusoma na watie bidii, kwa sababu walimu tunao, lakini madarasa imekuwa changamoto kabisa. Hayo madarasa kubebwa na upepo, yanabebwa, mabati inaanguka, hata inaweza kata wanafunzi. Pia hiyo matope inaweza anguka, ikianguka inaweza fanya hao wanafunzi waumie wakati wako huko kwa hayo madarasa. Tena vumbi imekuwa changamoto kabisa, kwa hivyo watoto wetu hawako safe wakisomea kwa hayo madarasa.
Upepo mkali uliweza kuvamia madarasa na kuharibu, isipokuwa ni venye tunashukuru Mungu kwa maana tuliweza kuona upepo kwa mbali na tukaambia watoto watoke kabla ya kukumbana na lile janga. Maana kama huo upepo ungeingia watoto wakiwa ndani, hakika wangeumia, wengine pengine wangeenda hospitali. Kwa sasa tunaongea hivi, lakini tunashukuru Mungu maana hakuna hata mtoto mmoja aliweza kuumia. Katika kusomea katika hayo madarasa ya matope kuna shida mingi kama vile vumbi inaingia katika madarasa wakati walimu wanafunza, ukapata hao watoto hawezi kuwa na wakati mzuri wa kusikiliza mwalimu, maana wakati mwingine utapata wanakohoa ndio kufuta ile vumbi, tunajua inaleta hata magonjwa ya kupumua. Wakati mwingine wakati mgeni anapita shuleni, unapata watoto wanaangalia nje, maana madirisha yako wazi, ukapata pia watoto hawawezi wakasoma vizuri, na hata tukiangalia viti ama madawati huko hakuna. Kwa hivyo ni shida, maana hata watoto mahali pa kukalia ni shida, isipokuwa kuna dawati 20 tulisaidiwa na kanisa Hizo ndizo tunatumia katika shule nzima na hazitoshi. Kwa hakika tukiongea ukweli, hawa wanafunzi kushindana vizuri na watoto wengine katika mashule mengine itakuwa changamoto, maana utapata kweli wako na walimu, lakini tunapata ile mazingira bora ya kusoma katika madarasa yako, maana kama ni mahali pa kuweka vitu kama teaching aids katika classes hakuna mahali unaweza weka. Kwa hivyo kufunza hawa watoto ni changamoto. Na tena tukiangalia vitu kama ICT, maana tunajua the world is turning digital, sisi tuko nyuma, maana hatuna hata zile laptops ziletewa watoto, stima hakuna. Kwa hivyo hata tukizipata hatuwezi kuzitumia. Unapata simu zetu mara nyingi zinakauka, I mean zinaisha moto, na hatuwezi tukaweza kufunza watoto, hasa tukiingia katika video clips zile tunakuwa tunatumia katika CBC.
Na ni muciari wa cukuru ino nimbitukirite mathina maingi muno kuhusu iraci iria. Cukuru yetu ndivitukaga wega tondu wa gwakwa nai. Riria mbura ikiura ciana mabuku kamarindagwa. Marindwa macoka iraciri makirega kwandikika. Nii ninguragia thirikari yetu yocerere uvoro uyu. Ona riria ibuba nicikuite irathi mwathu ciana itikandaga kwandika tondu ibuku riabia ni mwathu metho kamauraga. Nii ninguragia thirikari yetu ikande wocerera uvoro uyu ni kana ciana cietu ciikare ta cukuru iria cingi cie Kenya. Ile shida tunapitia kwa hii shule yetu ni kuwa madarasa yetu yamejengwa kwa matope. Saa ingine upepo unabeba, mvua unanyesha, unanyeshea vitabu, ikawa haiwezi kuandikika. Na saa ingine nauliza serikali yetu ifuatilie hii shule ya Kerangi juu watoto wetu wako na shida sana.
Ta kanitha nĩ tũregua na ithuĩ twĩna ciana cietu ikithomera vandu ugwatiri muno, na nĩ tũkoretwe tukithie rugendo na cukuru ino. Ta kanitha nĩ tũvotete gukorwa tutumite irathi permanent igiri na kimwe ni semi permanent, niketha tuone ciana cietu nĩ irathomera kundu kuria, yani kundu kwina gitio, a dignified class. Koguo nĩ tũrathie na mbere na kumanyitirira, na no kwa tukuthie na mbere na kuvoya andu a wendi mwega na thirikari wanathuĩ tugwatane niketha tuone ciana cia community ya Kerangi nĩ ciakanda kuthomera kundu kwega, niketha wanamo makande kuona makiuma kundu ku makithomera kundu gutakuoneka face ya thina muno, niguo ana meciria mao mavinguka na mona ati kithomo kiria makuthoma ni gikamatethia. Koguo no akuvoya thirikari, ni tukoretwo tugicemania na area MCA mbere, na ni watutumire irathi igiri cia ECD classes, koguo ciana cia ECD ni irathomera irathi mbega. Na area MP no atucemanitie nake na no twiririte ati no gututumira irathi cia igiri, na no kwa tweterere tu turavoya Mwathani makiria kavinda gaka turonire ugwati ucio korwo kwa ni angivikavika niguo tugerie kuruta ciana ino irathi icio ikuoneka ikioneka ino ugwati, no atucokie ngatho muno. Ta kanitha ni turauga Ngai ni avuti wa uria ungikorwa akiona ugwati uyu turavitukira auke for our rescue. Tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna aliyepata majeraha. Watoto walikuwa wamehimizwa kutoka kwa haraka wakati upepo ulianza kuzidi. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hayo. Yangu tu ni kuomba kwamba tungepata wafadhili watusaidie kupata madarasa ambayo kila mara si ya kubebwa na upepo. Kama kanisa tumeshikilia sana shule hii, tumejenga madarasa mawili ambayo ni permanent na moja ni semi permanent ambayo yamejengwa na matofali. Kwa hivyo kama kanisa tumepiga hatua kuona kwamba watoto wetu tumeweza kuwaondoa kwenye yale madarasa ya hali mbaya. Na yale madarasa watoto wetu wakisomea pale wanapata changamoto nyingi kwa sababu yana vumbi, ni madarasa ambayo yana mianya mingi, watoto hawawezi ku concentrate kwa darasa kwa sababu wanaona wale wanapita pita. Mara wakati wa mvua hayo madarasa yetu yakishika maji, yengine yanabomoka na tunapata changamoto haswa wakati mvua kubwa inakuja, wazazi wanarudi tu pale kuyajenga. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kwa miaka ambayo shule imekuwa. Tungepata watu wa kusaidiana na sisi, haswa serikali yetu tunaiomba, kwa sababu huwa tunaona wakifanya miradi mingi ya mashule, wafanya hii shule yetu kwamba moja ya yale ambayo yatasaidia ya dharura sana, kwa.
Kwa sababu kama sasa madarasa matatu yako chini, watoto hawana mahali hata pa kufanyia mtihani wa mwisho wa muhula. Kwa hivyo ni ombi tu la dharura watoto wetu waweze kusaidiwa.